Bwana MBWIGA MBWIGUKE mkolo wa nyani kibwa mkia kando keke kando kaka. Niko katika uwanja wa barafu hapa, lakini ukilima shamba ujue na mpaka. Leo nimekutana naye bwana Madenge. Huyu ndio bosi wa Madenge. Madenge kaandika historia kwenye NDONDO Cup, kachukua mara mbili. Elewa bwana. Wewe unamjua vizuri Madenge? Sasa Madenge leo niko naye live leo. Wewe usikae chonjo, yani kaa chonjo saa mbaya, usikae mbali kabisa na Madenge Ramadhani Cup. Sasa bosi kaja leo katika hatua ya nusu fainali. Leo Mnazi anabwaga na Warriors. Bosi vipi bwana?
Safi kabisa.
Wema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Usemaje bwana Madenge?
Hasina maneno kama kawaida.
Wasiokujua sasa hivi ndio wamekuona live kabisa.
Tumejitahidi kujificha lakini ndio hivyo tena.
Au sio bwana? Hata huo tumbo unatoka siku operation, au sio bwana?
Umeona naam.
Sasa bwana, nia na madhumuni ya kufungua mashindano haya ya Ramadhani Cup ni nini? Madenge Ramadhani Cup.
Bwana sisi jambo la kwanza muhimu kuliko yote kwanza ni vipaji.
Au sio bwana?
Vipaji. Lakini kingine zaidi ya yote mzee Mbwiga unajua mwenyewe Madenge burudani.
Burudani. Aha.
Zote ni issue ya burudani.
Au pia ndo katika maandalizi ya NDONDO Cup kutafuta vipaji, maana mwenyewe najua mmeshavunja rekodi.
Kama nilivyosema mwanzo, yes, kama nilivyosema mwanzo, point ya mwanzo ni kutafuta vipaji. Kama mnavyojua tumechukua mara ya kwanza, tumechukua mara ya pili. I hope inshallah kwa nguvu zote kwa asilimia 90 na nyingi yani. Mwaka huu pia tutachukua tena.
Bwana.
Tunaangalia vipaji hapa.
Kwa mfano ndo mshindi katokea hapa. Mshindi wa kwanza anapata bei gani?
Milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5.
Mshindi wa pili?
Mshindi wa pili anakula milioni 2.5. Alafu pia kuna zawadi zingine watu wa Vigoma hawa amsha amsha popo wao wanakula 500,000 hao.
Wewe wategemee nini? Maana hii nusu finali imepigwa leo na kesho Ijumaa Mungu panapo majaliwa inapigwa nusu ya pili.
Akipenda finali. Nusu finali ndio ya pili. Baada ya hapo tunamaliza finali. Kwa hiyo hapo obviously tunaangalia tutapata bingwa wetu wa pili, wa kwanza watakoshajulikana, zawadi zao wanakabidhiwa, na baada ya hapo tukishamaliza kila kitu, watu wa ngoma nao mabingwa nao watapewa zawadi yao.
Au sio?
Sisi kama kawaida tunaendelea kuchuja kama hivi, tunaangalia tunachuja vijana, huyu anatufaa, huyu anatufaa, Madenge mpya inakuja.
Au sio bwana? New Madenge.
Mtegemee kuliko iliyopita yani.
Bwana mimi siongezi kitu bwana, MBWIGA MBWIGUKE mkolo wa nyani kibwa mkia. Mwamba kakwambia wewe bwana. Anakwambia yeye kama ngili meno yako nje, kacheka umjui kanuna umjui. Burudani Madenge ndio maisha yao. Sasa uende wapi bwana? Kaa Madenge Cup bwana upate burudani. Hii shughuli ndio inaanza leo, kinapigwa hapa Mnazi pamoja na Warriors. Sasa kesho panapo majaliwa ndio kinapigwa hiyo kupata shika nguo kuchanika. Lada wanacheza na watoto wao, si mchezo. Mwanangu Lada unawajua jinsi walivyo. Lada wako vizuri, lakini Lada kesho wanabwaga. Sikae mbali, kuku mweusi akimbizi gizani, nyoka funikwi tenga.